Mambo ya Mungu ni ya kiajabu. Tumezoea kuona Indian Ocean, tumezoea kuona Lake Victoria ambaye ilitengenezwa na Mungu tangu kale, lakini hii ni damu, ni damu inaitwa Shiga Dam ambaye ilitengenezwa na mikono ya mwanadamu. Sasa hii ni maajabu, ni kwa sababu hata ile mto imetengeneza hii damu ni mto kidogo sana, lakini sasa ona, this is almost an ocean, this is almost a lake ambaye imetokea mahali hapa. Kwa hivyo wakati unafikiria mambo ya Mungu, mfikirie ni mtu wa ajabu, mfikirie ni mtu ambaye anafanya mambo ya kustaabisha. Ni kwa sababu haya maji yote ni yake na imekusanyika hapa ndio utukufu wake uonekane. Kwa hivyo we fikiria hayo mambo, ufikirie na uone wakati alikuwa anavukisha wana wa Israeli kutoka ng'ambo ile kwenda ng'ambo ile kwa Red Sea, ujue Red Sea ilikuwa kubwa kuliko hii damu. We fikiria ati akigawanyisha hiyo maji kunakuwa njia kavu mahali pale, maji inatii inaenda kando kando. We fikiria hayo maji unaona hapa ikitii Mungu inaenda kando kando, si hiyo ni mlima Mount Kenya utaona wa maji. Kwa hivyo we wakati unafikiria mambo ya Mungu, mufikirie kwa njia kuu na njia ya kiajabu, ati anaweza fanya jambo lolote ulimwengu huu na huko mbinguni. Kwa hivyo zidi kubarikiwa na Mungu ukifikiria hayo. Asante sana.